Hawa watu tutawapasha bwana. Ninyi mnanielewa? Wale watu ni mafala sana, hawana hata wajui mbele wala nyuma. Hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Unajua watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7 wanalipwa miwa yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni ya sukari ambao walikuwa wanangojea mwaka moja walipwe mshahara, leo wanalipwa tarehe 27 kila mwezi. Wakuje hapa tuwaeleze ya kwamba hospitali yetu level 6 ya hapa Kakamega inakamilika mwezi wa 11, tunaweka vifaa, watu wa Kakamega watasonga mbele. Waende huko Bungoma waone Bungoma tunajenga hospitali mpya ya bilioni 8 kule level 6 kule Bungoma. Wakuje hapa waone stadium yetu tunamaliza in the next few months hii stadium yetu. Waende waone Vihiga tunajenga stadium. Waende waone Busia tunajenga stadium. Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika. Tuwaeleze ya kwamba zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama, sasa tumezikwamua. Wajue ya kwamba wale waalimu ambao hawakuwa shuleni sasa tumeajiri waalimu 100,000. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana. Ninyi mnanielewa? Wale watu ni mafala sana, hawana hata wajui mbele wala nyuma. Western hoye! Western hoye! Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Yes, lakini mambo bado. Wacha kwanza sisi tuendelee hapa Western Kenya, si ndio? Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema oh, hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing inaendelea hapa hii Western Kenya, counties 5 tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels Ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. Si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni? Ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Western hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. Borrow responsibly from it. Protect it and own it. Nyinyi ndio wenye hii sacco. Muitumie vizuri, iwasaidie kwa biashara, iwasaidie kwa kilimo, iwasaidie kwa maisha. Na mimi nataka niwahakikishie upande wa serikali tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba vile zingine zote zimefaulu na hii ya Shirikiana pia itafaulu. Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya ameniuliza ya kwamba ni join hii Shirikiana niwe member. Si ndio? Na mimi nitakuwa member leo. Yes. Ndio mtu akijaribu kuharibu pesa yetu, hata na mimi nitakuwa hapo. Tukutane na yeye mundu khumundu. Ama namna gani? Si ndio? So na mimi nataka sikizeni, sio lazima ukuwe na pesa nyingi. Sio lazima uwe na pesa kidogo ndio uweze kuweka hazina. Ni lazima tu uwe na maono na uwe na mipango mizuri. Hiyo pesa itakuja kukusaidia. Kwa hivyo nawasihi na waomba ya kwamba tutembee safari hii pamoja, na kila mmoja wetu ajue ya kwamba anaingia kwa sacco ndio aweze kuweka saving yake, kukopa kama anahitaji usaidizi, na vile vile kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo haya mengine yamezungumzwa na viongozi hapa leo, sitaki kuyasema. Leo tumekuja hapa mambo ya sacco, sivyo? Yale mengine sisi tunajua tutasema wakati inafaa. Kwa sasa hivi mimi na huyu muungwana Oparanya na mawaziri na Musalia na hawa wengine, na tunasheka, nataka nimshukuru spika wetu kule bunge, anatusaidia, sheria zote inapita. Nashukuru wabunge tunashirikiana na wao. And I want to thank the members of parliament here. They have been a useful team, making sure that they keep accountability on the line, they pass legislation, and they represent their people as is required of them. Mimi nataka niseme asante sana, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Western Kenya.